Karibu Urambo. Karibu Tabora. Urambo ni miongoni mwa halmashauri 8 zinazounda mkoa wa Tabora. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatieni. Halmashauri hii kwenye sekta ya huduma za afya imepiga hatua kubwa na tena ni ya kupigia mfano. Pengine hii inatokana na wito wa watumishi wa afya na sekta zote katika halmashauri hii ambao mbali na kutoa huduma lakini hupita huku na huko kuhamasisha elimu kinga zaidi kuliko tiba.
Lishe bora ni mlo wenye ulinganifu sahihi wa virutubisho.
Vitu vingine vinapatikana huku kwetu, hata mayai ya kienyeji. Tena huko kidogo mijini huwa tunasema tunasubiri mayai ya kienyeji kutoka kijijini. Mnakuja mnatuuzia 300 300 mpaka 200. Je, ninyi mnayatumia? Umeona sasa? Kwa hiyo ninapozungumza lishe bora, sizungumzi mimi kitu kipya. Ni hivi hivi tulivyo navyo.
Ni tatizo la kitaifa la ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume. Sasa swali langu, kama taifa limejipangaje kuwatibu watu ambao wameshaathirika na tatizo hilo?
Ukienda shuleni utasikia lishe bora. Ukija sasa kanisani kama hapa utasikia lishe bora. Ukienda msikitini utasikia lishe bora. Sokoni na kokote kule, kliniki. Wakina mama wangapi mnakwenda kliniki? Si watoto wamepata matone ya vitamini A yale? Hiyo ni jitihada ya serikali kuhakikisha ile ni tiba lishe. Ukikataa kula chakula leo kama dawa, utakula dawa kama chakula. Unanisikia? Ukikataa kula leo chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula.
Elimu hii tumeipokea kwa mikono miwili na itakuwa endelevu. Nimalizie kwa kusema asanteni sana na Mungu awatangulie kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristu.
Akiwa makamu wa rais wakati ule, Mama Samia ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitia saini mkataba wa lishe ambao baadaye aliwasainisha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na miongoni mwa makubaliano hayo ni pamoja na kuwa na wodi ya watoto wenye utapiamlo.
Jamani, kina mama mjambo? Watoto wanaendeleaje? Waendelea vizuri eh? Aisee, hongereni sana. Okay.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Urambo chini ya ofisi ya mganga mkuu wa wilaya tumetekeleza takwa hilo la kisheria ambalo liko kwenye mkataba wetu wa lishe. Pamoja na mambo mengine, tumetengeneza wodi ya watoto wenye utapiamlo hapa kituo cha afya Usoke kama mnavyoweza kuiona, lakini vile vile tumetengeneza wodi ya watoto wenye utapiamlo hospitali ya wilaya ya Urambo. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa tunapowapata tunawatibu na hatimaye wanarejea katika hali yao ya kawaida. Tunafanya hivyo kwa sababu lishe ndio kila kitu. Na katika maelekezo yale yaliyotolewa ni kwamba tunatakiwa kuwekeza nguvu nyingi sana katika siku 1000 za kwanza za mtoto. Changamoto ipo kubwa kama swala la lishe litazingatiwa katika siku 1000 za mtoto, na watoto wetu walio wengi ambao tunashughulika nao ni watoto ambao katika zile siku 1000. Mtoto akishakuwa na lishe yenye changamoto, atakuwa sawa, lakini mwisho wa siku atakuwa na changamoto sana katika utekelezaji wa majukumu yake ya kawaida.
Ili kuyakimbia matokeo haya mabaya yanayosababishwa na lishe duni, imekuwa ni kazi ya watumishi wa afya wa wilaya hii kupita huku na huko kwenye kliniki zote za wilaya hii na kutoa msisitizo wa lishe kwa wajawazito na watoto.
Kuna wenzenu wengine wako hodini kule, sawa, lakini unakuta kwamba sababu ni ndogo tu, pengine ni ulishaji duni wa mtoto au unyonyeshaji duni wa mtoto, alikuwa yuko bize, kwa hiyo mtoto mpaka anapata utapiamlo. Na utapiamlo sio kusema ni kitu kinaanza ghafla, kinaanza taratibu, sawa, mpaka mtoto anakuja kuletwa hodini, maana yake tayari imesha muathiri yule mtoto, sawa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawatunza watoto wetu chini ya miaka 5, na sisi wenyewe tutumie zile huduma nzuri za afya tunazopata hapa pamoja na vyakula vyenu mnavyozalisha hapa. Hapa hatuna upungufu wa vyakula, sawa? Tunaelewana? Urambo hatuna upungufu wa chakula.
Ni namna tu tunavyoweza kuvitumia sisi wenyewe na namna gani tunavyoweza kuwatunza watoto wetu ili wasipate nini? Utapiamlo.
Kwa mfano mimi nimejifungua maziwa yangu yakawa madogo, nitafanyeje? Na mtoto hajafikia umri wa miezi 6.
Yaani kabla ya kushika mtu ujauzito au ya kupata ujauzito, mtu lazima utafakari mambo mengi. Sawa? Ndio maana tunashauri kwamba kabla ya kupata ujauzito hakikisha unapata lishe bora. Ili kwa maana gani sasa ule mwili wako unaanza kuuandaa kwa ajili sasa ya kupokea yule mtoto na kumlisha yule mtoto. Sawa? Lakini kama endapo imetokea hivyo na huyu mtoto yuko chini ya miezi 6, maana yake kwamba pia kuna maziwa mbadala ambao huwa tunampa huyu mtoto. Sawa? Pamoja na kumnyonyesha lakini tunampatia. Lakini sana tusisitizi kumpatia maziwa mbadala kwa sababu pamoja kwamba ni madogo lakini wewe itabidi umpatie mara kwa mara. Sawa? Maana maziwa ya mama ni bora zaidi kuliko maziwa mengine yoyote unayoyajua.
Mimi nimeelewa elimu hii, nitaendelea kuambia hata wenzangu. Nashukuruni sana. Na mimi nimeelewa ambapo sehemu nilikuwa sijaelewa. Nitakuwa balozi mzuri kwa wengine.
Weka pumziko kidogo. Hebu geuka upande huu. Halmashauri hii haijalala kwenye kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora. Miradi kadhaa imebuniwa na kutekelezwa.
Katika kuzunguka kupima maji, ile survey ilikuja kuonekana kwamba hapa kwenye kikundi chetu, kwenye eneo la kikundi chetu cha Jashumu kuna maji mengi ya kutosha. Na baada ya kuwa wamepima wameona ni mengi, basi sisi tulikaa na tukakubaliana kutoa ili eneo bure bila kuzingatia kitu chochote, kwa sababu tulizingatia kitu kimoja. Sisi kikundi chetu ni jamii shiriki uhifadhi mazingira.
Tukaja hapa Saliti, kwa kweli akaniambia hili eneo tumelipenda, tunataka tuweke nani tenki. Mimi nikasema hamna tatizo, hayo ni maendeleo ya kijiji. Mimi nalitoa kwa ridhaa yangu bila tatizo lolote, na nikawa nimelitoa bure. Kwa kufurahia kwa kweli, huu mradi ni mzuri sana. Tulikuwa tukihangaika baba zangu, tunaondoka hapo saa 1 tunarudi saa 4 saa 5 kulinda maji mbugani. Kwa kweli mimi hilo limenifurahisha sana kwa serikali, mpaka serikali ya kijiji. Mimi hili nimelitoa kwa ridhaa na kwa furaha yote, hakuna tatizo lolote.
Huu mradi umekuwa mkombozi wa maeneo haya kwa sababu tulipata adha kubwa kufata maji bondeni. Kutoka hapa kupata maji ni umbali wa maili 2, kiasi kwamba familia ilikuwa akiamka saa 12 kurudi hapa nyumbani saa 6, kitu ambacho ilikuwa ni usumbufu sana. Kwa baada ya kukutana na serikali, viongozi wa serikali ya kijiji kuniomba eneo hili, yani sikuwa mgumu kukataa kutokana na adha ya maji ambayo yako maeneo haya.
Kwa hiyo kero ya maji ilikuwa ni tatizo katika jamii na hasa katika bibi na bwana, hata katika watoto. Unapomtuma kuendea maji, inafika tu mzazi anampiga kwamba labda alikuwa anacheza, kumbe amekuta foleni ya maji. Kwa hiyo huu mradi hizi bugu za ndogo ndogo zote zitakwisha na watu watakuwa vizuri na familia zetu zitaimarika.
Niseme tu kwa wilaya ya Urambo, huu mradi ni mkubwa sana, inawezekana nikawa namba 1 kwenye kata yangu. Tuna vijiji 59, lakini kijiji cha kwangu tu peke yangu, kata yangu tu ya kwangu peke yangu imependelewa kupata mradi mkubwa wa maji, ambao huo mradi sasa hivi unaenda kugharimu fedha za Kitanzania milioni 255. Lakini bahati nzuri tena nyingine ambao sasa kwenye kata hii haijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa, tunapata mbio za Mwenge wa Uhuru zinakuja kuuzindua huu mradi. Kwa kweli tunashukuru sana.
Miradi hii ya mamilioni ya pesa za wavuja jasho haitakuwa na maana kama watu wake wataishi kwa mateso ya magonjwa makubwa kama upungufu wa kinga mwilini, ukimwi, malaria na afya ya akili.
Kwa haraka haraka katika 95 ya kwanza ya kuhakikisha kwamba watu wetu wamepimwa, 95 hii tumeshakwisha kuipita kama ambavyo inaweza ikaonekana pale. Kwa hiyo tuko almost asilimia 96. Kwa hiyo tumepita hata ile ambayo ilikuwa imewekwa na serikali kuhakikisha kwamba target ambayo tulikuwa tumepewa tumekwisha kuifikia. 95 ya pili inatokana na 95 ya kwanza. Ukisha wapata wagonjwa wako hawa ukagundua sasa hawa ndio walioko positive, lazima wapeleke kwenye dawa. Kwa hiyo uhakikishe kwamba umewalinki kwenye dawa moja kwa moja.
Ukishawalinki kwenye dawa waanze kupata huduma. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na wagonjwa hao umeshajua wako positive halafu hawako kwenye huduma. Kwa hiyo niseme tu kwenye eneo la linkage la kuhakikisha kwamba wagonjwa ambao tumewapata wako positive tunawapeleka kwenye dawa ili sasa kutekeleza ile 95 ya pili, tumefanya vizuri sana. Almost ukiangalia kwenye takwimu zetu hapa inaonyesha ni kwa 104% kwa takwimu za mwezi Januari mpaka Machi wote wamekwenda. Kwa nini zimeongezeka? Zimeongezeka kwa sababu tumepokea na wagonjwa wengine ambao sio ya wilaya zetu ambao wako kwenye huduma. Kwa hiyo hilo eneo nalo tumetekeleza vizuri sana. Kwa hiyo ukiwapeleka wagonjwa hawa kwenye dawa tayari umewajua wako positive, umewapeleka kwenye dawa, lengo lako ni nini? Lengo lako ni kutekeleza ile 95 ya tatu ambayo ni kuhakikisha hawa wenye vimelea umefubaza maambukizi yao, umefubaza. Maana yake wasiwe na uwezo tena wa kusafirisha kwenda kwa mtu mmoja, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Masuala ya ugonjwa wa akili unatokana na sababu nyingi, lakini hususan kubwa kuliko zote ni madawa ya kulevya. Katika jamii yetu imeathirika sana, vijana wengi wanatumia madawa ya kulevya na wanapata mgonjwa huyo. Katika halmashauri yetu kushirikiana na wadau mbalimbali ukiwemo mradi wa Tamani, wilaya yetu imepata kufundisha vijana 10 ambao wamepata mafunzo ya uelimishaji rika, wanakaa na vijana wao katika ngazi za vijiji. Tuna vijana 10 wamepata mafunzo, pia tuna watoa huduma ambao wamefundishwa huduma rafiki, kwa sababu katika jamii zetu vijana ndio wanaopata madhara makubwa, kwa sababu ndio wako kwenye makundi hatarishi ya kutumia haya madawa ya kulevya. Kwa hiyo katika wilaya yetu ya Urambo tuna watoa huduma 20 ambao wamepata mafunzo elekezi ya kuweza kuwasaidia hawa vijana. Katika vijana hao 10 waliopata mafunzo ya uelimishaji rika wametoka pembezoni za hapa mjini Urambo, ikiwemo Songambele wapo vijana 2, Usoke wapo 2, Uyumbu ambao ni kata ya Uyumbu wapo 2, Iteblanda wako 2 na Mchikichini ambao ni karibu na hapa mjini. Hawa vijana 10 wameweza kufanikiwa kuwafikia vijana 254, na hao vijana wameonyesha katika jamii kubadilika ule mwenendo waliokuwa nao, waliokuwa wanaonyesha kutumia madawa ya kulevya, na sasa hivi wako wameonyesha tabia nzuri na wanaendelea vizuri.
Mwaka huu 2021 tulipokea jumla ya vyandarua 3748 tulivyovigawa katika shule za msingi 80 za serikali wilaya ya Urambo, na kati ya shule hizo 80, shule 78 ni shule za serikali, shule 2 ni shule za watu binafsi. Vyandarua hivi kwa awamu ya kwanza vimegawiwa kwa watoto wa darasa la pili, la tatu, la tano na darasa la sita. Pia jumla ya vyandarua 25,240 vimegawiwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Vyandarua hivi hupewa wakina mama wajawazito na watoto wanapokuwa wamehudhuria hudhurio la kwanza, watoto wanapopata chanjo ya surua, rubela. Hali halisi ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Urambo, kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021, jumla ya wagonjwa 46,695 waligundulika kuwa na vimelea vya malaria. Kati ya hao watoto chini ya miaka 15 walikuwa 13,241 na zaidi ya miaka 5 33,454. Wagonjwa hao waligundulika kwa kutumia kipimo cha haraka cha malaria MRDT walikuwa 42,928 na waliogundulika kwa kutumia hadubini 3,767. Pia wajawazito waliopatiwa dawa za kuzuia malaria, za kuzuia vimelea vya malaria kwenda kwa watoto, yani dawa hiyo inaitwa SP, walikuwa ni 20,104 katika kipindi cha Julai 2020 hadi Juni 2021.
Hii ni halmashauri ya wilaya ya Urambo, japo kiduchu. Karibu Urambo na asante kwa kuja. Urambo tunasema asante Mama Samia Suluhu.